So we've just concluded the Sectoral Council on Trade, Industry, Finance and Investment. This is a very important sectoral council because it considers all matters economic, matters related to trade, matters related to non-tariff barriers, investment in the community, and we've had decisions taken on all of those matters. We received the trade report, which demonstrates that trade in this region is growing and that our citizens are enjoying the benefits from regional integration. So we are very pleased. Some of the outcomes from this meeting will also be presented by the Ministers of Finance in the respective partner states when they read the budget in June. In addition to consideration of those important matters that I have just highlighted, we also launched a tool which is going to help the private sector to be able to identify how their goods are classified in the international classification system through digital means.
We agreed that we will adhere. We were there in May, and you've given a commitment that by July we will be deploying our staff there. So I believe it's a matter of just 1 month and Kenya will actually comply completely and implement the directive that the Council is giving today. Thank you. I submit.
Kwa kuanzia Julai wametuhakikishia kwamba na wao watakuwa wameshamaliza kuweka watumishi wao ili utaratibu wa upitishaji wa mizigo mpakani uweze kufanyika ndani ya nchi, na mizigo inapofika mpakani kusiwe na usumbufu wa kufanya clearance. Utaona kwamba kumekuwepo na utofauti mkubwa sana wa foleni. Ukienda hapo Namanga, Holili, Horohoro, upande wa Tanzania kunakuwa na queue ndefu sana, mistari mirefu sana, kilomita 1, kilomita 2 ya malori yanasubiri kupata clearance ya mpakani, na hiyo yote ni kwa sababu ya kufanyia clearance lori linapofika mpakani. Lakini kwa makubaliano haya ambayo tumeyafanya na hii commitment tuliyoipata kwamba kuanzia mwezi wa 7 watakuwa wameshaleta staff wao, maana yake kazi za kiofisi zitafanyika ndani, whether Dar es Salaam, Dodoma ama Arusha, na mzigo unapokuwa umefika mpakani unakuwa na muda mfupi wa kuonesha tu kumbukumbu hizo na mzigo kuruhusiwa kupita. Kwa hiyo tunaamini kwamba hii itaenda kupunguza usumbufu ambao umekuwa ukijitokeza, na tunaamini unafanyika kwa majaribio kwa kuanzia na Rwanda, lakini baada ya hapo itakuwa moja ya kitu kingine ambacho tutafanya. Yote haya ni kutumia faida ya teknolojia kupunguza usumbufu na kuongeza ufanisi katika ufanyaji wa biashara. Hii ni sehemu pia ya moja ya silaha ya kuongeza ufanisi na kutengeneza mazingira wezeshi ya kufanya biashara. Kwa hili na lenyewe tunaamini baadaye litakuwa kwa nchi wanachama wote.